Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tatizo la ulawiti kwa watoto, nimeulizwa sasa ile swali kwamba viashiria, kuna viashiria gani? Nimeeleza kwamba sio viashiria, hayo mambo yapo kabisa hapa Mpanda, yanatendeka na yanatendeka kwa watoto wetu wa shule za msingi na shule za sekondari. Na naomba nitoe mfano. Kama wiki 2 zilizopita tumepata tukio la mtoto wa kiume kutoka shule moja, sitaitaja, ambaye amekuwa anafanya biashara ya ngono ya jinsia moja. Kwa maana kwamba yule mtoto yuko form 2 anakuwa na marafiki wanaume na ni watu wazima, wana familia zao, na walikuwa wamekamatwa kama watano, wamewekwa ndani. Sijafuatilia kwa karibu hapa kwamba wamefikia wapi, kama wamepewa dhamana na kesi imefikia wapi. Kwa hiyo tatizo lipo kubwa. Kama nilivyosema awali, pia tuna mfano wa mtoto mmoja wa shule ya msingi hapa Mpanda, darasa la 4, ana miaka 11. Amekuwa akiwafanyia hivyo vitendo watoto wenzie. Sasa wito wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwetu sisi wote, kwa mujibu wa sheria mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kifungu cha 95 kidogo cha kwanza kinasema kila mtu ana wajibu wa kumlinda mtoto. Lakini nieleze kwamba vyanzo vya ukatili ni nini? Tafiti zilizofanyika zinaonyesha vyanzo vya ukatili, moja ni malezi hafifu ya wazazi na walezi kwa watoto. Hatutoi elimu kwa watoto, hatuzungumzi na watoto, wanaishi maisha yao. Wazee wa zamani walikuwa na hekima sana na akili, walikuwa wanawasha moto jioni, wanakaa wanazungumza na watoto wao. Sisi tumekuwa kidijitali zaidi, tuko busy kuchati na simu, kutafuta fedha. Lakini tunatarajia kuwa na kizazi gani? Watoto ndio hatima yetu, ndio watu tunaotarajia kuwarithisha nchi hii ya Tanzania. Tutafanya miradi mingi, tutafanya mambo mengi, lakini tusipokuwa na kizazi chenye tija ni sawasawa na hakuna.
Tumeongelea mengi, lakini mwisho hapa ametupitisha nani afisa wetu. Nimejaribu kuliongelea, lakini tunafahamu, na kwa kweli kupitia kikao hiki niendelee kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa jitihada kubwa na nzuri ambazo amezifanya kwenye eneo hili, hasa eneo hili la ili kadhia ambayo tulionayo ya mapenzi ya jinsia moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko mbele zaidi yetu, amechukua hatua nyingi, lakini niwapongeze pia kamati za ulinzi na usalama, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya wamechukua pia hatua nyingi na kubwa ambazo zinafanyika mpaka sasa hivi. Tunajua kwamba hali iko namna gani na kuna wenzetu ambao hawajalala kwa ajili ya kufuatilia haya mambo, na ukweli usiopingika alichoongea afisa wetu kwamba jambo hili kwenye manispaa yetu lipo, sio kwamba lipo. Tushirikiane na viongozi wetu hapa, mkuu wa mkoa, viongozi wetu wa wilaya, wakuu wa wilaya, lakini viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na tunashirikiana nao kwa namna gani? Hata kwa kuwapa taarifa, kwa sababu kazi zetu viongozi, wakati mwingine jambo linaweza likawa linakuzidi, unapenyeza zile taarifa unazozipata, lakini sisi tunakaa huko kwenye na jamii, tunakaa kwenye makundi mbalimbali, wanasiasa tunakaa kwenye vijiwe vya kahawa tunasikiliza, kama kuna NGOs ambazo ziko kwenye manispaa yetu zinajihusisha na haya mambo ambayo tumetoka kuongelea hapa, mapenzi ya jinsia moja. Sio rahisi mkuu wa mkoa kujua, sio rahisi mkuu wa wilaya kujua, lakini kupitia sisi kwa taarifa ambazo tutakazokuwa tunapenyeza kwenye vyombo vya ulinzi na usalama zinaweza zikapelekea kujua na hatua zikachukuliwa na hatimaye tukaanza kulipunguza hili tatizo na baadaye tukaenda kulitokomeza kabisa.
Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Katavi mlioko hapa Nsimbo, tuna tatizo sasa hivi la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii zetu, na si kwamba haya mambo tukiyasikia redioni, kwenye televisheni au kwenye mitandao tukafikiri sisi mkoa wa Katavi hatuhusiki. Tunahusika kwa asilimia kubwa. Vitendo vya ubakaji vipo na vinaongezeka. Vitendo vya jinsia moja kwa maana ya ushoga na usagaji vipo. Tumefanya uchunguzi na ufuatiliaji wa awali na tumebaini vipo. Watoto wetu wanafanyiwa na pia wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe, lakini hata watu wazima wapo waliojitoa akili na wamejiingiza kwenye vitendo hivyo. Mimi niseme tu, hayo sio maadili ya Kitanzania. Kwa Watanzania wote ambao wanafahamu namna ambavyo nchi yetu ni nzuri na inaheshimika na ina amani na ina utulivu na ina maadili yake, tuhakikishe tunalikataa vikali jambo hili La ndoa za jinsia moja au ubakaji na mambo mengine ya ukiukwaji wa maadili ya Kitanzania. Ukiona kuna dalili za jambo kama hilo, usisubiri likatokea ndio ukaanza kuchukua hatua. Toa taarifa na chukua hatua zinazostahili kuhakikisha jambo hili haliendelei. Tusipokataa ushoga, tusipokataa vitendo vya usagaji, ndugu zangu, tunakwenda kuangamiza kizazi chetu. Na kwa maana hiyo baadaye kutakuwa hakuna watoto, watu watakuwa wanakwenda mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume, hakuna kizazi, taifa linaangamia. Tusikubali siasa za namna hiyo, tusikubali misaada inayoambatana na mambo hayo.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.